Rahman rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Awali ya yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, fatanadhafu, jisafisheni, fainnahu, hakika yake, la yadkhulu ljannata illa nadhifun, rawahu Tabaraniyu, hatoingia mtu peponi ila msafi. Hadithi hii ameipokea Tabaraniyu. Uislamu na usafi, na ili tuwe wasafi pia usafi unahusika na kioo, lakini hichi kioo hichi Uislamu umetuwekea dua ya kila jambo. Hata hichi kioo ukijitizama, ukijiweka vizuri, kuna dua ya kujitizama ili usije ukajipa hasad. Inawezekana haya macho yako yenyewe ukiangalia huko yanajirudi. Sasa mara nyingine kuna matatizo yanatupata, naomba hizo dawa hizo. Kuna matatizo yanatupata, kuna matatizo Waarabu wanaita shuququn. Shuququn ni huku yanatoka huku, unaona kameramani eh? Shuququn, yale masagamba utamtu kachanika humu, hey. Ukimpa shuka lako siku mbili kama limekatwa na viwembe, la haula. Hizi shukuku saa nyingine zinapasuka mpaka zinatoa maji eh? Unaona hii tiles pia zinatoa masagamba. Ndio maana mara nyingi mimi napenda kutembea sana na viatu. Udongo mwekundu pia unatoa, kutembea peku kwa muda mrefu kunapasua. Saa nyingine mpaka unaumwa inakuwa kea kubwa. Itakiwa ujitibishe, lakini pia kujisugua, kujisugua pia ukiwa unapuuza kujisugua yanatoka masagamba. Kwa hiyo ukiwa na mguu soft hivi inakuwa kidogo vizuri, lakini pia kuna maradhi wanaita annashrun. Annashrun, nashrun ni maradhi yanaitwa mba. Huwa yamshutu sharaha bilmisht, hii inaitwa almisht. Anachana nywele zake. Tunaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana taujubuhu tayammunu, alikuwa akitanguliza kulia fi tanaulihi, akivaa viatu anaanza kulia. Sawa, fi tarajulihi, akianza kuchana nywele pia alikuwa anachana Wa fi tuhurihi, pia akichukua udhu anaanza kulia. Wa fi shanihi kulli, na mambo yake yote. Sasa lengo tunasema kuna maradhi ya mba, lakini maradhi ya makunyanzi usoni, maradhi ya makunyanzi usoni, lakini kuna maradhi ya utangotango. Kuna dawa hii ndogo inaitwa Nashrun, dawa nzuri sana, ndani yake imewekwa na mkaratusi kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Hii dawa ya Nashrun ni dawa nukizi, ni dawa nzuri. Kisha sogea kwenye kioo kama hivi, unajipaka, unajipaka, unajisafisha safisha yale mapele mapele, hasa mwanamke awe softi. Lakini hii sio mapele tu, uso ule ambao umechoka, saa nyingine mawazo yasababisha uso ukawa mweusi sehemu hizi huku, au kukesha sana, au mtu apati usingizi, na yapo yanamsababisha kukosa usingizi. Kwa hiyo uso unakuwa unakosa nuru. Kwa hiyo itakiwa mtu uso wake ukiwa una matatizo ya makunyanzi makunyanzi yaondoshe kidogo. Mafuta mazuri, sio ya kujichubua haya. Ya kujichubua makosa, wala hayabadilishi rangi, lakini yanaifanya rangi inakuwa soft. Lakini sio makunyanzi tu, vile vile mtu akiwa na mba anashrun, akipaka, unajua mba saa nyingine maji chumvi, lakini pia kuna wadudu wanasababisha hao. Kwa hiyo wale wadudu ukiweka pia wanakatika. Dawa nzuri sana hiyo. Lakini kuna watu wengine unakuta matangotango yameshika humo, utangotango ule tu, mara ambie sio akachukue mafuta ya breki. We mafuta ya breki umekuwa gari sasa. Saa nyingine natoka mgongoni, hasa kwa mwanamke haipendezi, hasa kwa mwanamke haipendezi. Hii kazi yake ni hii, lakini pia sambamba na yote hata hii jildia kazi yake ni hiyo hiyo, Lakini hii jildia unaongezea pia kwa matatizo kama hizi shukuku. Huyu mtu alopasuka pasuka miguu unaongezea. Lakini kitu adhimu muhimu sana, amazing, kwa wale watu wenye fungus. Fangasi katika vidole. Fangasi bwana, ukiingia bwana, ukikaribishwa sehemu, wewe unatembea na viatu tu, ukikaribishwa sehemu vidole vyako vyote vinatoa harufu. Inakera. Lakini pia mwenyewe unakaribia kupasuka, unakuta bonge la donda. Saa nyingine inakuwa sababu ya nyungunyungu na kukanyaga kanyaga sana maji. Sasa mtu fangasi we, sasa mimea ile uchanganywa humu. Lakini kuna fangasi zingine korodani. Baba halali anajikuna we, fangasi za sehemu za siri. Ama mwanamke pia anaweza akawa nazo hizo, lakini yeye ana dawa yake nyingine, sio hii. Na kina mama takiwa zile nguo zao za private wasianike nyuma ya kitanda, afu na anaweka taulo juu mindili, mnakuaga na vidudu mle, sasa havifi. Takiwa uweke juani, uwani huko. Kama huna pa kuanika usiweke hadharani, ipige pasi ile nguo, kwa sababu mwanamke fangasi sehemu huko zinaweza zikakaa muda mrefu sana, hata mwaka zisionekane kwa nje. Ila baba akishapita huko anaanza kuwashwa, na wengi wanatia ila wake zao, haya ushaanza kuhangaika, utaka kuniua, hata hajahangaika. Ila zinakaa muda mrefu, baadaye nafsi yake inaweza ikaanza kutoa harufu au maji meupe fulani hivi, ndo asema hii nini, kumbe zimeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo pia hizi zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tutafute popote tukupatie dawa ya fangasi nzuri, dawa ya kuondoa makunyanzi usoni nzuri. Ngoja na mimi nipake tu kwa ajili ya kinga, kuweka nuru ya uso kidogo. Unachukua kama hivi unapaka, paka mpaka kichwani. Napaka hata watoto wachanga, haiumizi ngozi yao. Nasoma dua ya kwenye kioo afu napaka. Sawa. Alafu pia ukiwa na ndevu nyingi, ili ndevu pia zisiwe kipilipili, unatumia mafuta haya haya kuzipaka ndevu, kazipamba ndevu. Mwanaume bwana, ndevu bwana. Kidevu kama yai bwana. Lakini ukiweka ndevu, mtu mmoja anasema nyumba ya mfuga ndevu haingiwi na mwizi. Sawa. Kwa sababu wale wezi wakiingia dirishani wanapitisha mikono mpaka kwa kitanda. Sasa wakigusa videvu vyote tochi, asema bwana kuna madem tu humu ndani tuingie. Lakini wakigusa njemba iko au wanaondoka. Lakini si kweli. Japokuwa sisemi mtu ataenda motoni ambaye hajafuga ndevu, lakini ni kama pambo fulani. Kwa sisi Waislamu ni suna. Ni suna. Sasa ndevu zenyewe zipendeze, ziwekee mafuta mazuri. Kwa hiyo Annashrun pia ni mafuta mazuri ya ndevu, lakini pia kuondoa ilaila katika uso. Na kachupa haka unaweza ukachukua kakakutosha, kwanza bei rahisi, afu kananukia vizuri, kananukia vizuri. Haya, tushamaliza utambulisho tu. Mdada, tunaomba namba ya simu tuwape ndugu zetu hawa kwa huduma hii.
Ile dua ya kioo ile tafsiri yake anasema Allah anijalie kama ulivyonijalia sura nzuri, anijalie na tabia zangu ziwe nzuri vile.
Mashallah.
Tarjuma yake.
Haya, Sheikh alikuwa anatukumbusha tafsiri ya dua ya kioo. Haya.
Sura yangu ifanye nzuri na tabia zangu ifanye nzuri.
Namba za simu hizi hapa, tupigie tukupatie dawa nzuri. Ukishakuja hapa, sema Annashrun, nahitaji yale mafuta ya Annashrun. Watoto wazuie ule utangotango, ukizidi sana baadaye inakuwa balaa. Annashrun, Annashrun, Annashrun.